Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari siku ya Alhamisi alitetea ubadilishaji wa sarafu uliosababisha maandamano ya uhaba wa fedha, lakini akaamuru noti za naira 200 za zamani kusalia katika mzunguko katika jitihada za kupunguza uhaba.
To further ease the supply pressures, particularly
Ili kupunguza zaidi shinikizo la usambazaji, hasa kwa raia wetu, nimetoa idhini kwa CBN kwamba noti za zamani za N200 zitolewe kurudi kwenye mzunguko na kwamba inapaswa pia kuruhusiwa kuzunguka kama zabuni halali na noti mpya za N200, N500 na N1000 kwa siku 60 kuanzia Februari 10, 2023 hadi Aprili 10, 2023, wakati noti za zamani za N200 zitakoma kuwa zabuni halali.
Uhaba wa pesa taslimu umezua maandamano ya ghasia katika miji mikubwa, huku wateja wa benki waliokuwa na hasira na kufadhaika wakishambulia na kuharibu benki na kufunga barabara. Mgogoro wa fedha uliodumu kwa wiki kadhaa siku chache kabla ya Wanigeria kwenda kwenye sanduku la kura mnamo Februari 25 kumchagua mrithi wa Buhari ambaye anajiuzuru baada ya mihula miwili ya uongozi.
Fellow citizens, on the 25th of February 20,
Wananchi wenzangu, tarehe 25 Februari 2023 taifa litakuwa likimchagua rais mpya na wajumbe wa bunge la kitaifa. Ninafahamu kuwa sera hii mpya ya fedha pia imechangia pakubwa katika kupunguza ushawishi wa fedha katika siasa.
Katika matangazo ya kitaifa mapema Alhamis, Buhari alieleza sera ya naira kama kuondoka vyema kutoka kwa siku za nyuma na kusema inawakilisha hatua ya ujasiri kuelekea uchaguzi huru na wa haki kwa kusaidia kuzuia ununuzi wa kura. Rais alisema aliguswa na hali ngumu na maumivu ambayo watu walikumbana nayo kutokana na uhaba wa pesa.
I'm addressing you as your democratically elected president.
Ninahutubia kama rais wako mteule wa kidemokrasia ili nijitambulishe na wewe na kukuonea huruma juu ya matatizo yanayopatikana tunapoendelea utekelezaji mpya wa sera za fedha zinazolenga kukuza uchumi wetu na kubana mianya inayohusiana na utakatishaji fedha.
Sera imeanzisha noti zilizosanifiwa upya za naira 200, 500 na 1000. Bili za zamani za naira 200 zitatumika kama zabuni halali kwa siku 60 hadi Aprili 10 pamoja na noti mpya. Buhari alisema bili za zamani za 500 na 1000 zinapaswa kuwekwa kwa Benki Kuu. Wagombea wa nafasi ya kwanza katika uchaguzi wa rais wiki ijayo wamebadilishana shutuma kuhusu uhaba wa fedha, huku chama tawala cha All Progressive Congress na chama kikuu cha upinzani cha People's Democratic vikituhumiana kwa mgogoro huo. Kinyang'anyiro cha kumrithi Buhari kinaingia katika vita vya pande tatu, yaani Bola Tinubu wa APC, gavana wa zamani wa Lagos, Atiku Abubakar wa PDP ambaye alikuwa makamu wa rais kutoka mwaka 1999 hadi mwaka 2007 na Peter Obi wa Labour Party ambaye ameibuka kupinga utawala wa jadi ya APC na PDP. Buhari alisema serikali yake itaendelea kutathmini utekelezaji kwa nia ya kuhakikisha kwamba Wanigeria hawaelemewi na ulazima. Rais aliitaka Benki Kuu kuhakikisha noti mpya zinapatikana zaidi na kupatikana kupitia benki. Mvutano umepamba moto nchini Nigeria tangu Benki Kuu ilipoweka tarehe ya mwisho ya mwezi Februari kwa wenye amana kubadilisha noti za zamani na kuwaacha watu wengi wakiwa hawana pesa na wanachanganyikiwa. Watu wengi wanaofanya kazi katika uchumi usio rasmi wa Nigeria na katika usafiri wanatumia pesa taslimu kwa miamala badala ya programu za benki. Benki Kuu ilisema sera hiyo inalenga kuondoa ziada ya naira ghushi kutoka kwa mfumo huo na pia kukatisha malipo ya pesa taslimu kwa watekaji nyara na majambazi. Sera hiyo pia ilianzishwa ili kukuza miamala isiyo ya pesa taslim kwa kupunguza matumizi ya pesa taslim kwa biashara. Lakini baadhi ya serikali za majimbo zimepeleka Benki Kuu mahakamani zikitaka kusimamisha sera ya kuruhusu wa Nigeria kutumia noti za zamani na mpya hadi benki ziweze kutoa pesa taslim za kutosha. Mahakama itatoa uamuzi Februari 22. Asia Gamba, Mwanzo TV.